Toto la Mudi nalegea laki laki mimi mtu. Mimi nimekwambia hamna timu mle kaka. Mtoto wa Mudi ukija kwenye picha hana ubora wowote kaka. Nimekwambia wewe angalia mechi zao. Siku limepata matokeo zinaongezwa dakika 4. Wewe wafuatilie vizuri. Siku limepata matokeo zinaongezwa dakika 4, zikisha dakika 4 mpira unaisha. Siku likikamatwa unaambia limepelekwa ulimi huu mpaka unaburuta chini ulimi ndala. Zinaongezwa dakika 7 zinakwenda mpaka 100 na. Kwani juzi walivyong'oa viti kisa ni nini? Kisa kuongezwa dakika nyingi, zimeongezwa dakika 7 mpira umekwenda mpaka 105. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi ukija kwenye picha hana ubora wowote kaka. Kwenye ubora ninao mimi. Na ndio maana nimekwambia tumetoa kwetu warudi huku tunaanza kutetea makombe, na leo tayari tushaanza, tulikuwa tuko kwenye hatua ya 64. Sasa tushamdukunyua huyu, tushambufua huyu. Sasa tarehe 1 sasa alisema ashuki kwenye msimamo wa ligi. Anaomba makoti, mwambie inapiga sefi za mwisho mwisho tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari hapa hapa. Uwanja.
Screenshot msimamo.
Nimekwambia hivi apige sefi za mwisho mwisho tarehe 1 na kwenda kukamata yeye namrudisha kwenye kipi Mbiga. Nimekwambia tarehe 1 mtoto wa Mudi maji ataitamma siku hiyo. Nimekwambia tarehe 1 atakipata cha mtema kuni. Mtema kuni alikula nini mpaka akatema kuni tarehe 1. Wewe ndo Kagera hapa nakuja kumbufua yeye mwenyewe 5, na hizi salamu zitakuwa zimewafikia nani? Kagera Sukari. Na hao Pamba tarehe 28 na wenyewe zitawafikia taarifa, maana wanaenda Mwanza watapelekea taarifa mashoga zao wale nani Pamba kwamba wanaume wanagonga. Kwa hiyo tarehe 28 wanasema anakuja Mwanza. Hivi anakwambia anakuja kunilisha samaki. Samaki ukimvua asubuhi mpaka jioni kasha China. Sasa haya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kasafiri siku ngapi? Huyo samaki bado hajachina tu. Hadha. Tukakwambia mtoto yake Minepi aenda kacheza na kochezega. Tayari kidume mimi nishasonga mbele, najiandaa na mechi ya tarehe 1. Calm down hapa hapa. Kwenye kombe la Luzo, kombe la shirikisho. Mtoto mmoja ananipigie kelele, ila nipigie kelele. Mwambieni aenda akachukue kombe leti hapa. Kila kifuzu hapo. Anataka kombe hapa. Kila toto wa Mudi nalegea laki laki. Kwanza waambieni alipe kwanza ile deni wanadaiwa na kafu kule. Unajua amefungiwa yule ameana sasa hivi hata uwanjani haendi sasa hivi. Mwambieni alipe lile deni kwanza. Kile kigenge cha wauni kile wang'oa viti wale kaka wametutia aibu taifa hili kaka. Kwa hiyo tushamaliza mchezo wetu, tunarudi zetu nyumbani. Waandishi habari wenyewe mmeenjoy pia wenyewe, ila Max Nzengeli ndugu zangoni, hayo na kijiji chake. Yule ni mtu na nusu yule kaka. Kama unaona uwanja huu unazidi kutoa kila siku nani wanaita honest match mchezaji. Leo tumemtoa tayari Duke Abuya. Yaani kila kukicha tunazalisha. Lakini kule kwao kila siku mchezaji wao huyo huyo tu huwa anaitwa Hawa yule. Hawa anaitwa Hawa. Kila siku huyo huyo tu rafiki yangu. Yaani wale kama nguo kauka nikuvae. Lakini huko kwetu kila siku tunazalisha. Itakuja kwenda mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo tuombe mchezo wetu tushamaliza, tuna calm down ndio zetu nyumbani, tunajiwinda na mechi kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumkurupusha nani? Mtoto wa Mudi nafasi ya kwanza. Mwambieni apige sefi za mwisho mwisho. Tarehe 1 anakwenda kukamata wenyazi yetu na kwenda kumrudisha kwenye kepa. Hatuboi. Wazee wa tano. Yaani ukizungumzia wazee wa tano ni sisi hao, sisi hao, sisi hao.
Mbona ulikimbia siku ile?
Wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Unajua bwana, siku ile kila nikipiga mahesabu babu yangu ananiambia mechi mmeshinda, lakini nikiangalia matokeo nakuta mimi nimetolewa. Nikasema mbona babu yangu ananiambia mechi hii tumeshinda, lakini mbona matokeo mimi sielewi elewi haya. Lakini nikagundua kabisa pale tulipigwa ukinyembo. Unaweza ukakuta yale magoli hata refarii yameingia, lakini ameshindwa kuyaona kutokana na mchezo wa watoto Mudi na mambo machafu. Unajua ndugu zangu, hakuna kitu kibaya ambao unaona mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200. Unaona nikitusua mechi naingia robo finali, alafu mwisho wa siku unakwenda kuligaragaza jitu, lakini umetolewa pale. Sasa nikipiga mahesabu kila nikijumlisha sasa moja jumlisha moja napata 11, naona nati kichwani 5 zimelegea, ngoja niende zangu nyumbani.
Kalkuleta likataa.
Akakuleta kaka amekataa mpaka kalkuleta niliacha pale pale Benjamin Mkapa. Hivi kwenye mechi ya watoto wa Mudi, siku tukienda pale kukitifua pale nitakwenda kuichukua kama nitaikuta, lakini mimi na hiyo Lariza atakuwa amenihifadhia ile calculator nimeitoa Marekani, lakini kutokana nilikuwa na mawazo siku mwisho siku nimeisahau pale. Ile calculator nimeinunua milioni 200 iko Benjamin Mkapa nimeisahau pale. Lakini tuseme matokeo yale kila mwana Yanga hakuna alopenda, lakini utafanyaje? Wakwambia tumetolewa. Kutolewa ndo mwanzo wa mafanikio wa mechi zingine. Kama unavyoona sasa hivi tumeisahau ile mechi, tunasema daima mbele nyuma mwiko, tuende kwenye mechi nyingine. Kama unavyoona si ndo mabingwa watetezi. Sasa kwa mfano leo tuanze kufikiria mechi iliyopita, tuje tutolewa na hapa tutakuwa tumefanya nini? Sahau yaliyopita, alafu angalia mechi inayofuata, tuchukue tena makombe yote mawili ili haya matoto wanapiga kelele haya Tuje tuyabebe tena, maana kwa mimi nikibeba makombe yote mawili alafu mtoto wa Mudi hajabeba, haya atakuwa anashiriki michuano. Amekuwa amebeba kombe gani? Ndio tunakwenda kwamba asiyefanya kazi na asile. Na mtoto wa Mudi nimekwambia kama asipobeba kombe lolote msimu huu, mechi za kimataifa msimu ujao hashiriki, anashiriki kwa michuano gani? Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi tupo na klabu yetu, tunaangalia inacheza wapi, inacheza wapi, tunakwenda kukitifua. Kama nilivyokueleza, uwanja huu sasa hivi kwanza sasa uitwe Jangwani Square, sisi tumeelewa. Ndugu zanguni, kwa sababu hata ule uwanja wa Chamazi ule tulikuwa tunauita wazee watano. Lakini kutokana na fitina za watoto wa Mudi na wale Azam AKA wafunga madishi, wakaanza kutufuatia na tuchezea michezo michafu, tukafunga mechi mbili, tukaona uwanja sio. Yaani mtu akodisha uwanja bado anakufuatilia. Tukaona uwanja sio, ndio maana tukaamua kuaga ule uwanja. Lakini ule uwanja tulikuwa tunauita wazee watano. Nyenye mashairi ndugu zanguni. Kwa hiyo uwanja utangia tuje mechi ya mwisho nakumbuka tumemdufua nani hapa? Ilikuwa Fountain Gate. Tumemgaragaza tano mpaka usiku, waandishi habari mkaandika kwenye mitandao kwamba Yanga asambaratishe benchi la ufundi la Fountain Gate. Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo uwanja sasa hivi KMC hapa tuite Jangwani Square wazee watano. Ukizungumzia wazee watano tutasalimia tano ndo. Haya kazi kwake Toto la Mudi kesho dhidi ya CRDB. Ndo CRDB ndo wadhamini wa michuano hii. Kesho namuona mtoto wa Mudi, kwa heri tutaonana. Kesho mtoto wa Mudi kesho. Na nawaomba marefari kesho wawe fair play. Yaani wakichezesha mpira wa fair play. Toto la Mudi kesho tunaliaga. Mwisho wa siku litakuja kuweka akili moja tu kwenye ligi kuu, na kwenye ligi kuu nako kwenda kutana kidume mimi. Na ligi hii ya Tanzania bara nitakwenda kuitangaza tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba bingwa. Yaani nikimwamba mtoto wa Mudi tarehe 3 ya mwezi tarehe 3 tarehe 8 mwezi wa 3 na kwenda kutangaza ubingwa moja kwa moja. Mimi ndo mbebaji makombe yote, nabeba makombe yote mara 6. Nimebeba mara 3, bado mara 3. Na hivyo wanavyoondoka nasema wanabeba kombe gani, wanavyosema wanabeba kombe gani kwanza. Kwa Pilalio wanaopiga papatu papatu wanategemea marefu wazao kubebwa. Ah wewe, makombe yote mimi nabeba. Kama unavyoona sasa tunarudi zetu nyumbani, hakuna tuboi atupoi, wazao wakali, wakali wa hizi kazi. Tushamuomba 5, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda tarehe 1.
Asante sana Utopolo, asante sana Utopolo Makundi.
Waambie, mara unasema makundi na mimi yule namuita Mwakalobo. Mimi najua anasema makundi watoto wa Mudi, na wewe tunamuita Mwakalobo. Mwambie inapiga sefi za mwisho mwisho tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari hapa hapa. Uwanja. Nimekwambia hivi apige selfie za mwisho mwisho tarehe 1 na kwenda kukamata yeye namrudisha kwenye kipi Mbiga. Nimekwambia tarehe 1 mtoto wa Mudi maji ataitamma siku hiyo, nimekwambia tarehe 1 atakipata cha mtema kuni. Mtema kuni alikula nini mpaka akatema kuni tarehe 1. Wewe ndo Kagera hapa nakuja kumdufua yeye mwenyewe 5, na hizi salamu zitakuwa zimewafikia nani? Kagera Sukari. Na hao Pamba tarehe 28 na wenyewe zitawafikia taarifa, maana wanaenda Mwanza watapelekea taarifa mashoga zao wale nani Pamba kwamba wanaume wanagonga. Kwa hiyo tarehe 28 wanasema anakuja Mwanza. Hivi anakwambia anakuja kunilisha samaki. Samaki ukimvua asubuhi mpaka jioni kasha China. Sasa haya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kasafiri siku ngapi? Huyo samaki bado hajachina tu. Haya. Tukakwambia mtoto yake Minepi aenda kacheza na koche Zega. Tayari kidume mimi nishasonga mbele, najiandaa na mechi ya tarehe 1.